Wakati tukijiandaa kupokea mwaka 2021, yapo mengi yametokea ndani ya mwaka huu katika kila nyanja, lakini huenda utafurahi zaidi tukikupa matukio matano makubwa yaliyotokea katika upande wa burudani na sanaa za kila aina. Cha kufanya, andaa madikodiko, kamata glasi yako ya juisi ya matunda, washa 4G ili video yako iteleze wakati unasikiliza matukio haya. Tukio la kwanza ni la mwigizaji mkongwe Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua ambaye alifariki dunia Disemba 15 mwaka huu. Mwigizaji huyo mkongwe wa filamu nchini maarufu kama Jengua amefariki dunia Jumanne ya Disemba 15 akiwa nyumbani kwa mtoto wake Mkuranga mkoani Pwani. Mbali ya kuwa mwigizaji, marehemu Mzee Jengua pia alikuwa ni mtu wa sanaa ya kuchezea nyoka. Alikuwa na kipaji hicho cha kuchezea nyoka, alikuwa akifanya maonesho sehemu mbalimbali, pia alikuwa ni mfugaji wa kuku. Katika mahojiano yake na vyombo vya habari hapa nchini, aliwahi kusema jambo ambalo hawezi kulisahau katika maisha yake. Aliwahi kurogwa akazimia kwa muda wa siku 4. Nakumbuka nilikuwa sehemu moja Mang'ola mkoani Morogoro na shuti filamu mimi kama mchawi. Nimemuibua mtu kwenye bwawa halafu nikaruka naye juu na kupotea naye. Baada ya kufunguka kipengele kingine, ikaonekana kwamba nipo naye nyumbani ni ndondocha. Sasa maedita wakawa wameediti hicho kipande. Walikuwa na kawaida ya kuweka TV nje usiku halafu wanaonesha vile vipande tulivyoshuti. Basi nimelala, asubuhi kuamka nikapigwa kitu, yani mabano amerogwa. Nikazimia siku 4, anasema Mzee Jengua. Tukio la pili ni la wasanii watano kutoka Tanzania kuchaguliwa katika tuzo za MTV EMA Awards. Taarifa njema ni kwa wasanii hao watano wa muziki wataiwakilisha Tanzania kimataifa katika tuzo zitakazofanyika Februari 20, 2021 jiji la Kampala nchini Uganda. Wasanii walioingia katika kinyang'anyiro hicho ni msanii Diamond Platnumz kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka ambacho kinajumuisha wasanii Burna Boy, Camela Master G, Davido, Tiwa Savage na Wizkid. Harmonize naye hayuko nyuma, ameingia kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume ambapo anakutana na wasanii Burna Boy, Fireboy DML, Innoss'B, Kaze Small na Master G Dilema. Kundi la Rostam linalounda wasanii Stamina na Roma kwa mara ya kwanza limepata nafasi ya kuingia kwenye tuzo hizo kama kundi bora la mwaka kutoka Afrika, wakishindanishwa na Sauti Sol, Ethic Kalema, Kazba D Small na DJ Maphorisa na Black Diamond. Msanii chipukizi kutoka WCB Zuchu anawania tuzo ya Breaking Through Act akiwa na Tems, Sasha, Omah Lay, Johnny Black, Focalistic na Elaine. Tukio lingine la kusikitisha na baya zaidi ni kuzushiwa kwa kifo kwa msanii wa miondoko ya Singeli Meja Kunta. Taarifa zilieleza kuwa Meja Kunta alifariki dunia akielekea katika tamasha la muziki Mnene jijini Tanga. Taarifa iliyotolewa na Meja Kunta, taarifa iliyotolewa na meneja wake Jimeka zilidai kuwa Meja alipata maumivu ya mbavu kabla ya kupelekwa hospitali ambako alifariki dunia. Dakika kadhaa baadaye, msanii huyo alijitokeza na kukanusha taarifa hizo na kwamba watu walikuwa na lengo baya la kutaka kumchafua. Haikupita wiki tangu kuzushiwa kwa kifo hiko, Meja Kunta akaachia wimbo wa Uwanga akiwa na Lavalava. Tukio lingine ni kurejea kwa msanii Mzee Yusuf katika muziki wa taarabu. Mwanamuziki huyo alitangaza kurejea katika muziki huo na kuanza kutoa burudani katika ukumbi wa Dar Live Mbagala, Dar es Salaam, wakimtaka kurejea katika muziki huo na kila kitu kwamba angeweka wazi kuhusu uamuzi wake kurejea. Pia Mzee Yusufu anasema, naomba mashabiki wangu wafike kwa wingi, kama mnavyojua huwa sinaga kazi mbovu. Mfalme anarudi mjini kwa kishindo kikubwa, nimejipanga kuwapa burudani ya kutosha. Mwisho wa nukuu. Kumbuka miaka miwili iliyopita Mzee Yusufu alitangaza kuacha muziki na kumrudia Mungu wake, na baada ya mwaka mmoja na nusu mambo yakaanza kwenda tofauti kiuchumi, hivyo kuamua kurudi rasmi. Kabla ya kuacha kuimba muziki wa taarabu, Mzee Yusufu alikuwa tishio kwenye muziki huo, ambapo aliacha ngoma kadhaa ikiwemo ya Kaning'ang'ania, Mahaba Niue, Mpenzi, Chocolate na Najiamini ambazo mpaka sasa bado zinaendelea kufanya vizuri. Mtazamaji wa DailyNews Digital, usikose kusubscribe hapo chini ili uendelee kupokea taarifa mbalimbali zinazohusiana na video zetu, lakini pia usikose kutembelea katika mitandao yote ya kijamii kupitia Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la HabariLeo na DailyNews, lakini pia kupitia website zetu za HabariLeo na DailyNews. Naitwa Rahim Fadhil, Mr. Tarafa. Bye bye.